Ulishai kukuta mtu anashabikia mpira kiasi kwamba haelewi chochote yani. Na sometimes mambo yanapoenda kombo katika ile timu ambayo anaishabikia, huchukua majukumu mazito sana. Wengine hulewa, wengine hufanya mambo ya ajabu ajabu, wengine huchukua hata jukumu la kusema kwamba ajidhuru kwa sababu timu yake imefungwa and stuff. Tunapozungumzia mpira nafikiri nakukumbusha jana. Jana kulikuwa kuna game kubwa sana kati ya Al Ahly na Simba, lakini matokeo yalienda kombo kwa Simba ambapo waliweza kuchezea hamsa kwa maana ya 5. Waliweza kufunga goli 5 na kufanya mashabiki wa Simba kupagawa ile kinoma noma. Anyway, juzi kati RC Makonda alifanya kikao na wasanii pale Leaders Club na wakazungumza mambo mengi sana. Na moja kati ya jambo ambalo alilizungumza ni kuhusishwa HARMONIZE kutumia bangi, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna picha ambazo zilionekana ameposti zina mimoshi moshi na ule moshi ulihisiwa kuwa ni moshi wa bangi. Na hivyo RC Makonda akasema anyway, huyu mshikaji akitua tu Bongo afanyie uchunguzi na kama ikibainika kuwa anatumia bangi basi moja kwa moja anaenda selo and stuff. Sasa baada ya jana Simba kuchezea goli 5, HARMONIZE kauchukua ule utani, kajumlisha na ile tukio ambalo alihusishwa yeye kutumia bangi, then akaposti kile video ya mshikaji ambaye analia baada ya Simba jana kuchezea goli 5, then akambatanisha na caption inayosomeka: wakati mwingine tuacheni utani, tuweni serious. Hivi mie nilijiposti mimoshi ya sigara, tena sigara yenyewe ni Embassy. Hiyo bangi yenyewe naisikia kwenye bomba. Na hawa wachezaji wa Simba, nani wa kusokomezwa ndani tukitoa Bongo? Hebu angalieni watu wanavyoteseka. Hebu angalieni wanavyotesa watu wasiokuwa na hatia. Mimi nadhani tungeanza na Haji Manara kwanza, akamatwe achunguzwe. Ni ombi tu. Mheshimiwa RC Baba Keagan. Utani huu.
Mjomba mpira tu. Simba amefungwa mjomba, usilie mjomba.
Yeye mwalimu Kasasa unasemaje mwalimu Kasasa?
Mjomba mpira tu, mjomba mpira usilie. Huu mpira tu usilie mjomba.
Ndiyo mwalimu Kasasa.
Haya magoli kawaida tu mjomba, usilie.
Mwalimu Kasasa unasemaje hiyo?
Mjomba usilie mjomba, kawaida tu mpira.
Wewe mwalimu Kasasa.
Usilie mjomba. Mjomba sikiza, oya oya, usilie.
Manara alisema sio Simba yake.
Wamefungwa Simba tu kawaida mjomba, usilie.
Jamani, sio masala, huyu pelekeni hospitali.
Umesikia?
Inaumiza.
Mpira tu usilie mjomba.
Mumwache. Inaumiza sana.
Usilie mjomba, usilie.
Inaumiza sana. Inaumiza sana.
Mjomba usilie.
Hiyo mwalimu Kasasa kisheria inaitwa haruba.
Kawaida tu. Usilie, mpira ndio ulivyo.
Hiyo umepigwa haruba. Hiyo lete. Umepigwa haruba. Mudie. Umepigwa haruba.
Usilie, kawaida.
Mashabiki wa Simba bwana wapo katika wakati mgumu sana. Anyway, cha kufanya dropisha comment yako then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @TZTrends. Ciao.